إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال سبحانه: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. وقال سبحانه: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. وقال سبحانه: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Enyi waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, hizo ayat ambazo tumezitanguliza inaashiria kuna jambo ya haki ambayo ni mauti, na itatufikia la mahala, na kila nafsi itaonja mauti, na hakuna sehemu ya kukimbia wala kujificha, na tutakufa, isipokuwa hatujui tutakufa lini na hatujui tutakufa kwa ardhi gani, ama kukufa tutakufa. Man kanat maniyatuhu biardhin falaysa yamutu fi ardhin siwaha, mtu akiandikiwa sehemu atakufa, atakufa hiyo sehemu na hiyo ardhi, hawezi kufa kwa sehemu nyingine. Hatujui ni siku gani, ni ardhi gani, ni wakati gani, lakini tutakufa bila kuchelewesha. Fa idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Ikifika wakati wako ya Abdullah wa ya Amatallah, hauwezi cheleweshwa kwa ile muda wako iliyofika, wala huwezi kusongeshewa mbele, wala huwezi kurudishiwa nyuma. Hakuna takdimu wala taakhir kwa ile wakati ambayo umeandikiwa kufa na Allah azza wa jalla. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala, ina muda wako na wakati maalum ambao utakufa ya Abdullah na utarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mja baada ya kufahamu kuna kitu ambaye inaitwa kifo na waja wa Allah watakufa, na umepatiwa muda, itumie hiyo muda kwa taa na ibada, na ukufe katika hali iliyo nzuri. Imekuja hadithi ya Abu Huraira katika Bukhari, a'dhara Allah ila mri'in akhara ajalahu ila 60 sana, Allah amempatia mja udhuri ya kutosha, muda wa kutosha, mpaka umejaliwa umefika miaka 60, umepatiwa udhuri, umepatiwa time ya Abdullah, kama ni ya kuswali, ya kufunga, ya kuhiji, ya khair, umepatiwa muda na Allah tabaraka wa taala. Ukipatiwa umri mpaka miaka 60, Allah amekupatia udhuri subhanahu wa ta'ala, basi itumie kwa khairi na taa. Hii khutba biidhnillahi tabaraka wa taala tutafaidishana kukufa ni haki, lakini tunakufa kwa hali gani? Hiyo ndio muhimu. Ama wema wanakufa na wabaya wanakufa. Anbiya wa rusul alayhi salatu wasalam walikufa, awliyaullah, ibadur rahman, ahlul khairi wa taa wamefariki. Kadhalika upande mwingine mushrikun, kufar, mubtadia, dhullal, fusaq wamekufa ovu. Lakini wewe utakufa kwa hali gani? Kama wale wazuri vile walikufa ama wale wabaya vile walikufa? Tutapatiana nasaih kwa hii muda mchache ambaye tunayo, na tunaomba Allah tufiki. Enyi waja wa Allah, Allah anatuambia katika Qur'ani, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Nasiha ya kwanza tunaanza nayo, na hii nasiha kwa watu wanamuogopa Allah azza wa jalla. Enyi mwenye mnamuogopa Allah subhana, msikufe isipokuwa nyinyi ni waumini na Waislamu. Sasa jambo ya kwanza, jitahidi ya Abdullah, usikufe isipokuwa ukufe katika hali ya taqwa, ambao unamuogopa Allah azza wa jalla sirran wa alana. Ittaqillaha haythuma kunt وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. كفنا تقوى. قال الله عز وجل: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Katika sifa ya watu wa kuingia janna ni watu ambao wana takwa ya Abdullah. Kufa lakini ukufe ukikuwa katika takwa ya Allah tabaraka wa taala. Ukikuwa unamuogopa Allah duniani, wamuogopa Allah azza wa jalla. Enyi waja wa Allah, tumuogopeni Allah azza wa jalla. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Usia Allah kwa waliotangulia na sisi tumuogope subhanahu wa ta'ala. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ni makhraj na Allah atakuruzuku ukikuwa unamuogopea subhanahu. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah atakufanyia vitu yako yote nyepesi. Waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra, sababu ya kusamehewa dhambi na kupata malipo kwa Allah azza wa jalla. Enyi watu wa Qura, kufeni mnamuogopa Allah subhanahu. Walau anna ahla alqura amanu wattaqu lafatahna alayhim barakatin min as-samai wal ardh. Hata wasia ya kwanza kufa, lakini umejiandaa kwa hali una takwa ya Allah azza wa jalla, na ndio inaingiza watu janna. Hadithi ya Abu Hurairah wakati aliuliza Mtume sallam, hadithi katika Sunan, nini inaingiza watu janna sana? Akasema taqwa Allah wa husnul khuluq, kumwogopa Allah na kukuwa na tabia nzuri. Hata nasiha ya kwanza hiyo. Nasiha ya pili ni mja wa Allah, na hii nasiha ya rusul, watu wakufe wakikuwa muwahidun, watu wa tauhid, watu wa tauhid. Usikufe ya Abdullah ukikuwa mshirikina. Kukufa iko, lakini kufa ukikuwa Muislamu. Ya alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. وقال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. Hiyo ndio wasia ya anbiya wa rusul alayhi salatu wassalam, wanahusia vizazi wao wasikufe isipokuwa hao ni Waislamu.
Alislam huwa alistislamu lillahi bitawhid walinqiyadu lahu bitaa walbaraatu min ashirki wa ahlihi. Hiyo ndio Uislamu. Wewe ni mtu wa taa, uko mbali na masia, wewe ni muwahhid, uko mbali na shirki na washirikina. Ya Abdullah, kufa na Uislamu. Qala alayhi salatu wasalam, man kana akhiru kalami la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mwenye maneno yake ya mwisho itakuwa tauhid la ilaha illa Allah, ataingia janna ya Allah tabaraka wa taala. Tufeni na aqida sahiha, aqida salima, aqida salafia. Tukufe na hiyo aqida sahiha, aqida nzuri. Usikufe ya akhi na aqida ambayo ni aqida fasida, aqida kishirki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Ya Abdullah, ujue Allah anasamea dhambi zingine isipokuwa yule ambaye anakufa na ushirikina. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Ujue ukikufa na shirki ya Abdullah wa ya amat Allah, ni sababu ya kuingia moto ya Allah azza wa jalla na kukosa janna ya Allah azza wa jalla, na pia hakuna ataweza kukunusuru wala kupata shafaa sehemu ya mja kama huyo, ni moto wa Allah, wal iyadhu billah, wal iyadhu billah. Walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. وقال سبحانه: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولا تكونن من الخاسرين. Usikufe ya Abdullah, unatufa makaburi. Usikufe ya Abdullah, unachinja kwa makaburi. Usikufe ya Abdullah, unapeleka ibada kwa asiye kwa Allah. Usikufe ya Abdullah wa ya amat Allah, ukienda kwa wachawi na waganga. Usikufe ya Abdullah wa ya amat Allah, unavaa hirizi ya kichwa, ya shingo, ya mikono, ya tumbo, ya miguu. Hizi hirizi haiwezi kukusaidia. Kufa ukimwahidisha Allah tabaraka wa taala, ukikuwa muwahid, kufa ukikuwa muwahid ya Abdullah. Na hiyo tunanasihi kwa hutuba zetu na mihadhara zetu kwa tauhid, na watu wasome aqida na wafundishwe aqida as-sahiha as-salima. Hiyo ndio khair. Wallahi afadhali ukae na njaa na maradhi kuliko uuze dini yako na ushirikina na kufuru. Anasema alayhi salatu wasalam, badiru bil a'mali fitanan kaqita'i al-layli al-mudlim yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira au yumsi mu'mina wa yusbihu kafira yabi'u dina bi'aradin min ad-dunya. Ya Abdullah, kuna watu wanaamka asubuhi ni Waislamu, watu wa tauhid, jioni anakuwa mkafiri na zindiqa, wal iyadhu billah. Kuna mwingine jioni ni Muislamu, asubuhi anaamka na akida sio sahiha. Nini imembadilisha kuanzia asubuhi mpaka jioni au jioni mpaka asubuhi? Yabiu dina, anauza dini. Mwingine anataka utajiri, mwingine anataka afya haraka, mwingine anataka wake na watoto, anaenda kwa wachawi wawapatie watoto, na hawezi patiana. Allah ndo anapatiana, yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukranan wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Anayepatiana watoto ni Allah, anayepatiana familia na wake ni Allah, anayehifadhi boma ni Allah. Alaysa Allahu bikafin abda. Naam, mtegemea Allah azza wa jalla. Wa man yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh, inna Allaha balighu amri qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Utakufa ya Abdullah wa ya umat Allah, kufa ukikuwa Muislamu, usikufe wewe ni kafiri. Kufa ukiwa mtu wa sunna, usikufe wewe ni mtu wa bid'a. Kufa kwa sunna, hiyo ndio izza na karama. Ukufe wewe ni mtu wa sunna na uko katika sunna. Naam, kufuata mtume. Wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Ya ayuha alladhina amanu atiu Allah wa atiu ar-rasul wa ulil amri minkum. Tumtini Allah na tumtini Rasulullah. Tukiwa watu wakisema sami'na wa ata'na. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. Tukuwa watu wa falaha na najaa ambao tunasema sami'na wa ata'na. Akhi, utakufa lakini ukufe ile hali baada ya kukufa utakuwa pamoja na watume. Man yuti llaha war rasul fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Kukufa utakufa, lakini utakuwa na nani? Kufa kwa sunna ili wewe na kina mtume na kina Abu Bakar na masahaba na shuhada na salihun katika janna ya Allah azza wa jalla. Usikufe ya Abdullah wa ya amat Allah ukakuwa na kina Qarun na kina Firaun na kina Namrud na mazanadiqa na watu waovu na mafasaka na makafara na madhalama. Kana watu wema, watu wa tauhidi na sunna.
Kufa ili ufufuliwe na ukuwe pamoja na mtume wako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na huwezi kukua nayo mpaka uko katika Uislamu na uko katika sunna ya alayhi salatu wasalam. Jiepushe na bid'a, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Usikufe na bid'a, ni fitna kutoka kwa Uislamu ila kufru, sunna ila bid'a, taa kwa maasiya na adhabun alim. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Usikufe ukijutia unasema laiti ningefuata mtume, ningemfuata rafiki fulani amenipoteza. Too late, utajutia bure. Hapa hapa anza kufuata sunna, usikhalifu sunna. ومن يشاكك الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا وساءت مصيرا. Ukikhalifu mwenendo ya Mtume sallam na salafu salih, mwisho utapambiwa njia yako na ni moto ya Allah azza wa jalla. ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. Ukimaasi Allah na Rasulullah baada ya kukufa kitu linangojea kule mtu ni nar. Nani anataka moto? Utaki moto, unataka janna, basi kufa katika Uislamu na Sunna. Amesema Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, man mata, kukufa, lakini man mata ala al-islam wa sunna faqad mata ala al-khair kulli. Atakufa kwa Uislamu na akakufa kwa sunna, amekufa kwa khair. Wallah utakufa, lakini muta ala al-islam, muta ala sunna, wewe utakufa hadi uko kwa Isa. Hivyo anasema Imam Ahmad bin Hanbal. Kadhalika alikuwa ananyamaza sana Imam Ahmad. Yeye ametaja Imamu Dhahabi katika Siyar A'lam Nubala na katika Tarikh Dimashq. Imam Ahmad alikuwa ananyamaza sana. Kana Imam Ahmad yutilu sukut fa idha takallam qal Allahumma amitna ala al-islam wa sunna. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, Imam al-Sunna, katika dua yake alikuwa anasema Allahumma amitna, Allah tuwe ala al-islam, tukikuwa sisi ni Waislamu, wa sunna, na katika sunna ya alayhi salatu wasalam. Omba hivyo. Na anasema Imam Malik rahimahullah, ametaja Imam al-Harawi katika Dhamul Kalam, man mata ala sunna ala al-islam wa sunna faqad mata, man mata ala al-islam wa sunna falyabshir. Bishara kwa mtu ambaye anakufa kwa Uislamu na sunna, man mata ala sunna falyabshir, bishara kwa mtu ambaye anakufa kwa Uislamu ya tamut na huko kwa Uislamu na huko kwa sunna, wala ni bishara. Anasema Fudail ibn Iyad, tuba liman mata ala al-islam wa sunna, wallahi ni faulu ile kubwa yule mtu anakufa kwa Uislamu na sunna. Ya akhi, usikufe katika ridda. Kuna watu wanakufa kinyume na Uislamu, wanaachana dini. Ya ayuha alladhina amanu man yartadda minkum an dini fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un 'alim. Kuna watu wanakufa wanaachana na Uislamu. Usiku na mchana tunasikia fulani ameritaji, fulana mwanamke ameritaji, aliolewa na sio Muislamu, alioa mwanamke sio Muislamu, baada yake akaritaji, akawachana na Uislamu, akakufa na nini ya akhwa? Zandaka, ambaye ni ukaa milele katika moto wa Allah azza wa jalla. Waman yartadi minkum an dini fayamut wa huwa kafirun faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Fayamut, angalia huko, fayamut wa huwa kafir. Kuna mtu yamut wa huwa kafir, na kuna man yamut wa huwa muslim muwahhidun, yamut wa yaqul wa huwa yaqul ashhadu an la ilaha illa Allah, yaqulu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kuna mtu anakufa na Lata na Uzza na maasnam, na kuna mtu anakufa na la ilaha illa Allah. Ya Abdullah, kufa na Uislamu, kufa na sunna, subiri juu ya Uislamu pamoja na matatizo itakupata. Isbir nafsaka ala sunna waqif haythu waqafa alqawm wa qul bima qalu wa kuffa amma kaffu an wasluk sabila salafika salih fa innahu yas'uka ma wasi'ahum. هنا كلام إمام الأوزاعي رحمه الله. يا أخي subiri kwa Qur'ani na Sunna, subiri kwa challenges, hata watu wakikutenga wakakudharau wakakutusi, kufa na Uislamu, kufa na Sunna na uko na istiqama. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum Fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Mtu ako na istiqama, anasema Allah ni Mola wangu, na ana istiqama kwa tauhid, istiqama kwa sunna, kwa sala, kwa siyam, kwa haj, kwa ibada. Naam, macho yake inaona khair, masikio yake inasikia khair, mdomo yake inaongea khair, tupu yake haiendi isipokuwa mahali ya khair. Ana istiqama, ana msimamo katika dini yake. Kuwa na msimamo, usikuwe legelego kwa dini yako. Leo unasali, kesho usali. Leo unafunga, kesho ufungi. Leo unahifadhi macho yako, kesho uhifadhi. Leo usikii muziki, kesho unasikia. Usikuwe zab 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 zab. Kuwa na istiqama fahamu kwa dini yako. Ukikufa katika hali kama hiyo, malaika wanakuteremkia, wanamwambia mtu usikuwe na hofu kwa yale iko mbele, usihuzunike yale umewacha nyuma, mke na watoto Allah atawahifadhi. Mbele ni khairi na ridha ya Allah na janna ya Allah, na unapata chochote ambao unataka mbele ya Allah azza wa jalla. Enyi waja wa Allah, tuthibiteni kwa dini ya Allah azza wa jalla, tufe tukikuwa Waislamu, tufe tukiwa katika sunna, tukikuwa watu wanaswali, tukikuwa watu ambao wanafunga, na mtu atafufuliwa kwa ile hali aliyokufa. Imekuja hadithi ya Jabir katika Muslim, Mtume anasema yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alayhi, yub'athu kullu 'abd, kila mtu atafufuliwa ala ma mata alayhi. Wewe umekufa mita ala madha. Kuna watu wanakufa akhi wanafunga, kuna watu wanakufa wanasali, kuna watu wanakufa wanahiji, kuna watu wanakufa wanatetea dini ya Allah, wanabeba haya tauhid na sunna, yamutun wakitetea tauhid, wakitetea sunna, wakitetea dini ya Allah. Wewe unakufa ukitetea nini ya akhi? Unakufa kwa ulevi, unakufa kwa uzinifu, unakufa kwa ghiba na namima, unakufa kwa club na disco na wanawake. Utakufa kwa hali gani? Mtu atafufuliwa kwa ile hali aliyokufa. Yub'athu kullu 'abdin ala ma mata alayhi, kila mtu atafufuliwa kwa ile hali aliyokufia. Angalia ile hali ambayo utakufia ya Abdullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا عبد الله، bado tunakupatia wasia ya kwamba kufa ukifanya amali ambayo ni saliha, ambayo inamridhisha Allah azza wa jalla. Sasa una umri, sasa una time, fanya amalu saliha, fanya amalu saliha. Kumbuka kuna mauti. Ametuambia alayhi salatu wasalam, hadithi ya Abu Huraira ambaye katika Sunan anasema alayhi salam, akthiru dhikra hadhimi ladhat, kithirisheni kukumbuka yale ambayo inakata ladha. Kuna kitu ambayo itakuachanisha, itapatikana inqitaa baina wewe na mke wako na watoto wako na walimu wako na marafiki yako, itaondoka yauman ma. Kuna kitu itakata hiyo ladha. Tumeelewana? Sasa uikumbuke ambaye ni mauti na ufanye amalu salih, usianze kujutia baadaye ya Abdullah ambaye itakusaidia. Qala Allahu azza wa jalla, hatta idha jaa ahadahum almaut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Anasema hatta idha jaa ahadahum almaut, mpaka wakati mmoja wao anafikiwa na maut, qala rabbi irji'un, munirudisheni, nataka kurudi wapi duniani? Afanye nini? Aoe, afanye biashara, alime, afue, afanye nini? La'alli a'malu salih, la'alla nifanye amalu salih fima tarak, kwa wale ambao aliwacha. Kalla, ambia hapana, inna kalimatun huwa qailuha, ni maneno ambayo atasema, wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun, baada yake kuna kabr ambayo mtu atakaa ndani yake mpaka afufuliwe. Ya Abdullah, wakati waja wema wanafurahi, wanaona manazili yao katika janna, wanafurahia, wanataka kukutana na Allah. Ndio Mtume alisema wakati kama huo ndio mtu anataka kukutana na Allah. Ile imekuja hadithi sahihi ya Ubada ibn Samit, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaah wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaah. Wakati kama huyo mja akionyesha sehemu yake ni janna, yuhibbu liqaa Allah, anapenda kukutana na Allah na Allah anapenda kukutana naye. Man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaah. Wewe sasa mja wa khair na sala na ibada na taa, anapenda kukutana na Mola wake, apate ajili yake, ameonyesha sehemu yake na katika janna.
Allah pia anapenda kukutana naye. Na huyu mwingine amefanya maovu, anachukia, hataki kukutana na Allah. Waman kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaa. Na yule ambaye hataki kukutana na Allah, wakati hiyo anaonesha hataki kwenda, aina tadhhabuna biha, anaambia watu mnanipeleka wapi, wakati anampeleka makaburi. Hataki shekh, anajua huko kule mbele ni hatari, hataki kukutana na Allah kwa sababu anajua yale alikuwa anafanya duniani sio nzuri na hesabu yake ni nzito mbele ya Allah. Hataki kukutana na Allah azza wa jalla. Usikuwe katika kao kuwa kwa mtu wakati anakufa anataka kukutana na Mola wake, anapenda kukutana na Allah na Allah anapenda kukutana naye. Huyu mwingine anachukia kukutana na Allah na Allah pia anachukia kukutana na izoga iliyokufa. Allah hataki kukutana naye subhanahu wa ta'ala, amemkasirikia. Kufa Allah ameridhia na wewe, Allah ameridhia na wewe, nafsi ambayo Allah ameridhia nayo ikitoka katika hali kama ya Abdullah, fanya amalu saliha kabla ya wakati kusema irji la'alli a'malu saliha. Na katika aya nyingine, ya ayuha alladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah waman yaf'al dhalik faulaika humul khasirun. Enyi watu, mali zenu na watoto wenu wasioshughulisha na dhikri na utajo wa Allah na khair. Atayeshughulishwa na sala na dhikri na taa kwa sababu ya mke na watoto na biashara na mali atakuwa amehasirika. Allah akasema waanfiqu mimma razaqnakum, toeni yale Allah amewaruzukia nayo, min qabli an yati ahadakum, min qabli an yati ahadakum almaut, kabla mmoja wenu hajafikiwa na mauti. Waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum almaut فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Msikuwe watu ambao hawatoi mali yao mpaka wakati mmoja inamfikia mauti, anasema municheleweshe ili nitoe sadaka. Enye hujatoa zaka ya mali yako, toa zaka ya mali yako. Enye utoi sadakatu na bukhul, toa mali yako kwa mardhati ya Allah azza wa jalla. Itafika wakati unataka kuitoa hiyo mali na una hiyo chance. Allah niwacheni nitoe mali yangu, fa sadaka, nitoe sadaka, wa akun min as-salihin, nikuwe mtu mwema. Hapana. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Allah hawezi chelewesha nafsi ikifika muda wake. Una muda, toa mali yako, toa sadaka. Hii nakataza sasa utoe sadaka, utoe mali yako, jenga msikiti, jenga madaris, saidia mayatima, saidia wajane. Kuna siku utatamani kutoa hiyo mali na haitakusaidia. Unatamani haitakusaidia. Enyi waja wa Allah, tufanyeni tauba na istighfar kabla haijafika wakati tunataka kutubia, lakini it is too late. Fanya tauba. Qala Allah azza wa jalla, innama tauba ala Allah lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala thumma yatubuna min qarib فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال رب ارجعون. حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون هم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. توبة لكنان توبة الله نكبر kwa watu gani? Kwa wale ambao yaamaluna sua bijahala. Si ati yeye ni jahili, kitu ni dhambi, anajua kitu ni dhambi, lakini jahil hajui azama ya Allah, hajui hii dhambi itamkost nini, hasira ya Allah, adhabu ya Allah. Na watu wanafanya dhambi wote ni katika hali ya jahil. Lau tungejua azama ya Allah na moto ya Allah na hasira ya Allah na laana ya Allah, hatungeikaribia. Lakini sisi tuko na jahil na Mola wetu subhanahu wa ta'ala na azama yake subhanahu wa ta'ala. Wama qadarullaha haqa qadrihi. Hata tauba ni kwa wale ambao yaamaluna sua bijahala thumma yatubuna min qarib, wanatumia kwa muda wa karibu, haraka haraka. Mara akasifia kwa wengine wakifanya fahisha, walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Wanatumia haraka haraka, wanarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla muda haijaisha, wanatubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanatubia katika hawa ndio Allah anawatubia. Sikiza wale wengine, walaysat at-tauba lilladhina ya'maluna sayyi'at. Sikiza ya Abdullah, leo uko hai, kesho utakufa. Sikiza hii aya, kuna watu wanafanya ya'maluna sayyi'at, dhambi baada ya dhambi baada ya dhambi, usiku na mchana, dhambi dhambi, maasi. Ya'maluna sayyi'at hata idha hadara ahadahum al-maut, ikifikia mmoja wao mauti wakati wa gharghara, Qala inni tubtu al'an, mimi nataka nitubie saa hii, nipatieni fursa nifanye tauba. Hiyo wakati tauba ikubaliki. Hadithi ya Ibn Umar, unajua inna Allah yaqbalu taubata al-abd ma lam yugharghir, tauba ya mja inakubalika maadaama roho haijafika hapa koromeo, inatoka roho hapo, ya astaghfirullah, akubali, muda imeisha, tubu saa hizi, tubu saa ya Abdallah, wacha kesho nitatubu, taanza Saturday, taanza Friday, taanza next week, tawacha zina, tawacha kulewa, tawacha kuiba, tawacha riba, mpaka ni tubu leo. Wacha hii program ambayo unafikiria leo ni Friday, wacha ni maasi Friday night, wacha hiyo mawazo, tubia mapema. Itafika wakati mtu anataka tauba, anasema natubia na hapana, Allah hawezi kubaliwa, hawezi kubaliwa. Hata idha hadara ahadahum almaut qala inni tubtu al'an wala alladhina yamutuna hum kufar ulaika a'tadna lahum adhaban alima. Hata wale wanakufa kwa ukufuru, angalia kina Firaun alisemaje? Anataka kutubia, akaambia al'an waqad asaita qabla kunta min almufsidin. Sasa Firaun na unataka kutubia na ulifanya fasad, hakuna. Sasa ya Abdallah, una pumzi bado, unapumua, una wakati, tubu kwa Allah azza wa jalla. Hii ni sababu ya Allah kutusamea. Tufanyeni toba, watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Tufanyeni toba wote, turudi kwa Allah, tuombe msamaha kabla hajatufikia mauti. Ambayo tunataka msamaha, saa hiyo tena haikubaliki. Mlango wa toba inafungwa, jua ikitoka mashariki, magharibi na kadhalika, wakati wa roho inakutoka, hiyo wakati toba haikubaliwi. Tubu kabla haijakufikia mauti, kabla al-maut. Wacha kuchelewesha toba na istighfar. Tubu ya Abdallah, na tutubu wote kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia watu wa motoni wakati wanaingia moto, Allah anasema wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar waja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimina min nasir. Anasema watu wa motoni katika suratu Fatir, wakati wataingiza kwa moto wa Allah wanapiga makelele ndani ya moto, wahum yastarikhuna fiha, wanapiga manduru kelele, moto inawachoma, wanalia kulia, wanafanya surakh, kelele na nduru ndani ya jahannam. Sikiza, wahum yastarikhuna fiha, watasemaje? Rabbana, e Mola wetu, akhrijna, Allah tutoe huku, tutoe kwa moto, tufanye nini? Akhrijna na'mal saliha, Allah tutoe, turudishe duniani, tupatie chance tufanye amalu salih. Watawaambia awalam nuammirkum, tuliopatia umri. Wewe uko na miaka 30, 40, 50, umepatia umri ya akhi. A'dhara Allahu ila mri'in akhara ajala ila 60 sana, Allah amekupatia umri ukachezea. Watawaambia awalam nuammirkum. Baadhi ya ulama wanasema miaka 60, 40, 18, almuhimu amebaligh, almuhimu patia umri. Awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wajaakum an-nadhir, hujapata wakati wa kuzingatia, umepatia khutba na mawaidha, Qur'ani imeteremka, mpatie muda ufikirie, urudi, ujirie, rekebisha, ukakataa. Allah akasema wajaakum an-nadhir fadhuqu, onjeni moto wa Allah, fama lidhalimina min nasir. Hapo ni ukae kwa moto wa Allah, baki hapo, hakuna muda. Umepatiwa chance, tumepatiwa umri ya ikhwa, tumepatiwa muda yenye waja wa Allah, tufanye tauba, tufanye istighfar, turudini kwa Allah azza wa jalla, turudishe madhalim wale umewadhulumu, rudisha hapa duniani kabla akhira. Qala alayhi salatu wasalam, man kanat indahu madhlamatun li akhihi min 'irdi aw min shay falyatahallalhu minhu al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirham, in kana lahu 'amalun salihun ukhidha minhu biqadri madhlamatihi wa in lam yakun lahu hasanatun ukhidha min sayyiati sahibihi fahumila alayhi. Mtu ambaye amedhulumu watu, umewaibia, umewapora, umewasengenya, rekebisha saizi duniani, muombe msamaha, mrudishie mali yake kabla siku ya kiyama. Hakuna kulipana dirham na dinar, ni kulipana amalu saliha. Omba msamaha saizi kwa baba yako, umemkosea, umemkosea baba yako, omba msamaha, acha kujifanya. Mama yako umemkosea, mume wako, mke wako, ndugu yako, rafiki yako, mtu anafanya naye biashara, umemdhulumu kwa hali moja au nyingine, omba msamaha kabla siku ya kiyama kuchukuliwa hasana na kupatiwa sayyi'a. Na hadithi ya Abu Hurairah inda Muslim qala alayhi salam, atadruna man almuflis?
قالوا المفلس فينا من لا درهم له ولا متاع. قال إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بالصلاة والصيام والزكاة ويأتي وقد شتم، ويأتي قد شتم هذا وقذف hadha وأكل مال hadha وسفك دم hadha وضرب hadha، فيعطى hadha من حسناته وهذا من حسناته، فإن فنت حسناته قبل أن يقضى ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار. هكذا يقول عليه السلام. Mtume aliuliza masahaba, na leo mtu amefilisika, finish, hana kitu. Wakamwambia ni yule hana dirham na dinar, hana pesa. Mtume akasema hapana, aliyefilisika zero zero, hoe hai, ni yule mtu anakuja yawm al-qiyama, sala, siyam, zaka, masha Allah, mtu anakuja na khair, lakini mdomo yake na mikono yake na matatizo. Anatukana huyu, huyo mwanamke ni mzinifu, huyo mwanaume ni mzinifu, udaku, fitna, kusengenya, kutukana, kupiga, kudhulumu, kuiba mali ya watu, hakadha fitan. Mtu wa fitna, mtu wa shari, anamwaga damu, anaua, anapora. Watu wanakuja line refu kwako, Allah amenitukana, amenisengenya, ameniwekelea. Amali zako zinachukuliwa, zinapewa hawa watu. Ikiisha amalu saliha, wanachukua maovu ya watu wawekewa, kisha watupwa ndani ya moto. Rekebisha duniani, una madhalimu za watu, kabla hujakufa rekebisha vitu, weka maneno sawa, weka maneno sawa kabla Allah hajawahukumu baina yako na huyu. Ila dayani yawma dini namdi wa inda Allahi tajtamiu alkhusumu fatalam fi alhisabi idha iltaqaina ghadan inda almaliki man almalumu. Watu wanaenda kwa Allah na Allah atahukumu. Wewe unaona uko sawa na unadhulumu watu, kuna siku Allah atahukumu. Kuna watu wanaonaga wakosei, hawa ndio wamekosolewa, hawa ndio wamedhulumiwa. Wewe jifanye fanye, jitoe tu akili, wewe ndio uko right, watu wamekukosea. Mama amenikosea, baba amenikosea, bibi amenikosea, ndugu amenikosea, mwalimu amenikosea, rafiki. Wewe ndio unadhulumiwanga tu, wewe udhulumu watu, sio? Lakini siku moja atahukumu Allah, sio wazee, sio mandugu, sio mashehe, Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anajua kila kitu. Rekebisha mapema na turudi kwa Allah. Tunaomba Allah tawfik atujalie tujijue na tujidiriki mapema kabla tujakufa kwa hali mbaya. Tunaomba Allah husnul khatima, tukufe kwa hali nzuri, tusikufe kwa hali mbaya. Naam, kwa sababu tutakufufuliwa kwa ile hali amekufia. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka husna alkhatima wa na'udhu bika min su'i alkhatima. Allahumma amitna ala alislam was sunnah. Allahumma amitna ala alislam was sunnah. Wafaqa Allahu aljami' lima yuhibbu wa yarda. Alhamdulillahi rabbil alamin.